Mpaka sasa hivi tumefikisha tani 1593,303 kwa mnada wa kwanza wa mbaazi kwa hapa Tunduru. Mpaka sasa hivi kwenye mbaazi tumekusanya tani 1592,303 kwa mnada wa kwanza tumeuza zote, na tunategemea mpaka mwisho wa msimu kwa makadirio yaliyopo tani 5,000 tunaweza tukawafikisha. Kwenye ufuta tumekusanya kama tani 2,500. Mfumo kwa ujumla ni mzuri na watu wameukubali kwa ujumla wake, kwa sababu pia inawarahisishia wanunuzi kufuata mzigo kwa pamoja ukiwepo maeneo tofauti na ukiwa sehemu tofauti tofauti, lakini pia unawanufaisha watu mbalimbali ambao pia ni wachukuzi, wasafirishaji ambao wanahusika na kusafirisha mizigo kutoka kwenye ghala la AMCOS kwenda kwenye ghala kuu.
Stakabadhi ghalani kwanza ina faida kwa sababu gani? Stakabadhi ghalani kwanza ukiangalia kwa kipindi cha soko huria, wakulima walikuwa wakienda kupeleka mazao yao maghalani, wakichukua hela zao wanakuwa wanakabwa, yaani usalama unakuwa ni mdogo. Lakini ukitofautisha na stakabadhi ghalani inakuwa nini? Kunakuwa na usalama mali zao, lakini vile vile kunakuwa na ajira mbalimbali ukiangalia kwa wachukuzi, lakini pia magari kunakuwa na faida fulani fulani, lakini pia anasaidia katika kuliingizia pato serikali letu. Na ukiangalia kingine faida ya stakabadhi ghalani kwamba mkulima ana ndembo akiuza zao lake 800 na mkulima anakapanya atoza 800, lakini tukitofautisha na soko huria kwamba mkulima huko akiuza 500 kwa atoza 400, kwa hiyo unakuwa usawa haupo. Kwa hiyo stakabadhi ghalani ina faida na serikali na shauri huu mfumo uendelee.
Mfumo wa stakabadhi ghalani tunanufaika kwa wakulima wote, tofauti na mfumo wa holela. Sawa, mfumo wa holela wengi tunapata hasara wakulima wa ndani ya vijiji vya mbalimbali, sababu wanunuzi huwa hawafiki kwa muda mwafaka, na wakifika bei wanazonunulia ni tofauti tunazotegemea kupata wakulima. Mfumo wa stakabadhi ghalani tunapata wote hela iliyokuwa sawa na hela inakuwa kiwango cha juu. Mfumo wa holela kiwango cha pesa ni kidogo sana, kwa hiyo hata wakulima huwa hatunufaiki na kile kiwango cha pesa. Wito wangu wa serikali kuwa naomba mfumo wa stakabadhi ghalani, naomba uendelee, wasisitishe. Mfumo wa holela tunaumia sana na tunanyanyasika sana.
Mfumo wa stakabadhi ghalani ni mfumo mzuri. Kabla hatujaingia kwenye mfumo wa stakabadhi ghalani, kiukweli tulikuwa tunaumia sana, bei zilikuwa haziendi sawa. Lakini kwa sasa tunaona tunafaidika kwa sababu stakabadhi ghalani kwanza inamsaidia mkulima. Baada ya kuingia kwenye mfumo huu, wengi tumefaidika sana kwenye mfumo huu kwa sababu bei zinakuja rafiki na huwa mkulima haimuumizi sana kwa sababu hatumii gharama kubwa sana na kuzitoa kinani shambani kupeleka kwenye sehemu ya mauzo. Lakini kwa sasa tunatoa tu shambani tunapeleka ushirika, ushirika unafanya kazi ya kusupply na kutupelekea stakabadhi ghalani na tunapata fedha zetu kwa wakati.
Mfumo huu ndio mkombozi, lakini siasa zinapigwa chini chini kuonekana kama mfumo wa nini? Lakini nyinyi mmekuwepo hapa, hebu pigeni picha. Sasa hivi bado mna mbaazi ziko wapi? Majumbani. Lakini najua kampeni zimepita chini chini, oh, sasa hivi mbaazi hazimo. Hapana, tulifanya mawasiliano na Wizara ya Kilimo na Wizara ya Kilimo tayari imeshatoa kibali cha zile mbaazi kuuzwa wapi, na mapambano yake, niwaambieni wazee wangu, hayakuwa mepesi mpaka hiki kibali kimekuja. Lakini wale ambao hawatakii nyinyi mema, kwa sababu tu anawapa peremende, mnaona ndio wazuri, hao ndio wanataka mfumo ufanye nini? Ufe, ili wao wafaidike na nyinyi. Tusipokuwa na soko la uhakika la kuuza mazao yetu, mtu yoyote anakuja tu anatupiga. Wanasubiri mkulima akija ndio waje wafanye nini? Wapige. Na walikuwa wanatuibia kupitia pembejeo, uongo? Mheshimiwa Rais ameliona hilo. Sasa hivi ameamua kutoa ruzuku kwenye nini? Kwenye mbolea, kutoka 125,000 mpaka 30, sasa imefika 70,000, 60 mpaka 50, kutegemea na aina ya Na washauri na kuwasisitiza, mfumo wa stakabadhi ya ghala ni mzuri zaidi na una faida kubwa zaidi kuliko uuzaji holela.
mbolea.